Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Letrinzi TZA, ripota wa Ayo TV Kigoma. Mwili wa marehemu Atashasta Nditiye aliyekuwa mbunge wa jimbo la Muhambwe Kibondo Kigoma umepokelewa katika viwanja vya ndege Kibondo Minyinya. Viongozi mbalimbali na wananchi wamejitokeza kupokea kutoka Dodoma umauti ulipomkuta. Hapa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kibondo anatupa ratiba kamili ya mazishi ambapo itafanyika kesho tarehe 15 Februari, huku viongozi mbalimbali wakitarajiwa kushiriki akiwemo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naitwa ndugu Diocles Mgishagwe Rutema, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kibondo. Tumeupokea mwili wa kiongozi wetu Mheshimiwa mbunge Mhandisi Atashasta Justus Nditiye katika uwanja wetu wa ndege wa Kibondo maeneo ya Minyinya. Utaratibu wa mazishi yake kesho tunaanza saa 3 kwa ibada itakayofanyika katika kanisa la Anglican Cathedral kuanzia saa 3 asubuhi. Ibada itaongozwa na Mheshimiwa Baba Askofu. Tunatarajia kuwa na viongozi wa kitaifa ambapo ninapoongea hivi sasa tuna taarifa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa atakuja kushiriki mazishi ya kiongozi wetu, lakini pia tumepata uthibitisho kwamba na Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson na yeye atakuwa miongoni mwa waombolezaji. Lakini tumeshampokea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na yeye ameshawasili. Tunao viongozi wa chama, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama wa mkoa yupo, katibu tawala wa mkoa na yeye tumempokea mwakilishi wake, yeye hakuweza kufika kwa sababu anaumwa. Na viongozi mbalimbali tuko tayari, maandalizi yote yako tayari kwa ajili ya kumuaga kiongozi wetu. Yani, nichukue fursa hii kuwaalika wananchi wote wa Kibondo, vijana kwa wazee, kujitokeza kushiriki ibada na hatimaye mazishi ambayo yatafanyika kijijini kwake, kijiji cha Kumwambo, kitongoji cha Kingoro.